Mmoja wa waendesha pikipiki katika jiji la Arusha Uboja wamemtaka mwenyekiti wa Chadema kanda ya Kaskazini ambaye pia aliwahi kuwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini Godbless Lema kutengua kauli yake aliyoitoa kwenye mkutano wake wa hadhara baada ya kurejea kutoka nchini Canada ya kusema kwamba kazi ya bodaboda ni laana, ambapo viongozi hao wamemtaka kutoa ufafanuzi au kukanusha kauli hiyo.
Kwa majina ninaitwa Okelo Constantini, ni mwenyekiti wa bodaboda wilaya ya Arusha mjini. Ndugu waandishi wa habari, tumewaita leo kuweza kuzungumza nanyi, lakini pia kuhakikisha kwamba tuna utaarifu umma kutokana na kauli mbalimbali ambazo tunaweza kuzisikia kwenye jamii. Kuna kauli mbalimbali ambazo tunaweza kuzungumza, ambao sasa kauli hizo, kauli ya kwanza alisema kwamba bodaboda si ajira, bodaboda ni umaskini mtupu, bodaboda ni ajira ya lahana. Kwa hiyo kuna kauli hizo ambazo aliweza kuzitoa, na sisi kama viongozi baada ya kusikia kauli hizo hatukuweza kufurahishwa na kitendo hicho, japo kuna baadhi ya wanachama wetu ambao waliweza kwenda kumpokea. Kwa hiyo pia ndio maana tukasema kwamba leo tuwaite waandishi wa habari tuweze kuhakikisha kwamba tunazungumza hilo. Ikumbuke kwamba bodaboda ni kazi kama kazi nyingine, lakini pia bodaboda si kwamba inafanyika tu wilaya Arusha mjini tu. Bodaboda inafanyika mikoa yote, bodaboda inafanyika dunia nzima. Ukienda Kenya utakuta bodaboda, ukienda Uganda utakuta bodaboda, ukienda Rwanda utakuta bodaboda. Kwa hiyo anaposema kwamba bodaboda ni kazi ya lahana, si kweli. Tunaamini kwamba ndani ya umoja wetu tu wilaya Arusha mjini na bodaboda 12,000. 12,000 hawa ukijaribu kuangalia kwamba ni bodaboda ambao wanajiingizia kipato, ni bodaboda ambao wanafanya kazi kwa kufuata sheria na taratibu. Sasa leo hii kwa kauli hiyo ambayo alisema kwamba bodaboda ni kazi ya lahana, kimsingi si kweli. Bodaboda ni kazi kama kazi nyingine, na ndio maana asilimia kubwa wanachama wetu wengi wamekuwa wakifanya kazi hiyo kwa kujiingizia kipato. Lakini pia ikumbukwe kwamba bodaboda hawa wana majukumu. Bodaboda hawa wanasomesha watoto, bodaboda hawa wamejenga nyumba kupitia bodaboda. Kwa hiyo Mheshimiwa Godbless Lema tungeweza kumwomba sisi kama umoja kwamba hatengue kauli yake ya kusema kwamba bodaboda ni kazi ya lahana, bodaboda kwamba tunakimbiza upepo. Ndio kweli tunakimbiza upepo, lakini kwa mambo yale ya kusema kwamba tunakimbiza upepo, tayari hangeshauri, angekuja na suluhisho kwamba sasa leo kama bodaboda wanakimbiza upepo nini kifanyike. Lakini tunatambua kwamba na yeye halikuwa ni mbunge zaidi ya miaka 10 ndani ya jimbo la Arusha mjini. Je, ameweza kuwanufaishaje bodaboda au amefanya nini kuhusiana na bodaboda? Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, tumuombe Mheshimiwa Godbless Lema atengue kauli. Lakini wengine hao ambao anasema kwamba ni wakimbiza upepo na ni kazi ya lahana, ndio wapiga kula wake, ndio walikuwa wamemchagua ndani ya miaka 10 hiyo. Kwa hiyo mimi nadhani ndugu waandishi wa habari, tumuombe mheshimiwa atengue kauli ambayo aliweza kuitoa. Asante.
Viongozi hao wametoa kauli hiyo mbele ya waandishi wa habari hii leo wakati wakitaka ufafanuzi pamoja na kutenguliwa kwa kauli ambayo wanadai imezua utata.
Naitwa Hakimu Msemo, ni katibu wa bodaboda wilaya Arusha mjini. Ni kweli Lema amefanya mkutano wake na ana haki kama mwanasiasa. Na mkutano wake aliofanya maana yake ilikuwa ni wa mapokezi aliyotoka Canada alipokuwa huko katika ughaibuni, alikimbilia huko kwa matatizo yake. Lakini sisi hatukutegemea kwamba angezungumzia swala la bodaboda kwa tafsiri ile. Swala la bodaboda kila mmoja analizungumzia kwa sababu swala la bodaboda ni sekta ambayo imeajiri watu wengi, na bunge liliipitisha hii kazi kuwa ni kazi rasmi ambayo tunaweza kujipatia kipato. Na ni kweli tunajipatia kipato kwa sababu wako asilimia kubwa ya vijana wamejiajiri huko. Na vijana hawa wangekuwa hawana ajira, maana yake nchi isingetawalika kwa sababu kungekuwa na vijana vibaka waizi. Kwa hiyo hawa vijana wa bodaboda naweza kusema kwamba wameacha kazi yao ya zamani, wamekuja kufanya kazi sahihi ambayo inawapatia kipato. Sasa anapotokea mwanasiasa anakuja kusema kwamba bodaboda ni kazi ya laana, neno hilo ni gumu. Kwa sababu laana ni mtu ambaye aliyelaaniwa, laana ni ule mtu anayefanya kazi ya wizi, laana ni ule mtu anayefanya kazi ya ubakaji na kufanya mambo mengine ambayo hayuko kwa mujibu wa sheria. Lakini tathnia yetu ya bodaboda imekwenda mpaka sasa hivi tunaitwa maafisa usafirishaji. Kwa hiyo tunaona mtu anapokuja anasema ya laana au tunakimbiza upepo au anasema kwamba sisi baada ya miaka 50 tutakufa, huyu mtu lazima tumwangalie kwa jicho lingine. Kwa sababu sisi wanachama tunawaongoza tukiamini kwamba tunaongoza wanachama wetu ambao wanajipatia kipato. Kama sisi wengine waendesha bodaboda tuna nyumba zetu, tuna nyumba zetu, tuna pikipiki zetu, lakini tuna maisha yetu. Wengine ni wajasiriamali, tunafuga kuku huko nyumbani kupitia hii bodaboda. Kwa hiyo yule atakaye tudharau anajidharau mwenyewe, kwa sababu hata hao wengine hawana maisha mazuri kama walionao bodaboda.
Na hii ni kauli aliyoitoa mwenyekiti wa Chadema kanda ya Kaskazini ambaye pia amewahi kuwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini Godbless Lema, wakati akizungumza na wananchi kwenye mkutano wa hadhara ambao ulifanyika eneo la Relini mkoani Arusha.
Nimeona bodaboda wale walikuwa zaidi labda 1000 airport. Wamekuja hawajapewa mafuta zaidi ya bendera. Sikiliza bodaboda, wakati nyie mnanipokea kwa shangwe, mimi moyo wangu ulikuwa unahuzunika. Bodaboda sio ajira, ni umaskini unaopitiliza. Hamwezi kuwa mnafanya biashara ya kukimbiza upepo, hamtafika miaka 50, mtakufa na limoja. Solution ya maisha ya bodaboda yenu haiwezi kuwa bodaboda. Bodaboda sio ajira. Unaona kabisa kuna mjinga anapita, hata jamani, tukae na serikali vizuri, sisi bodaboda. Hiyo ni ajira ya laana, ikemeeni. Hamwezi kufanya ajira ya kukimbiza upepo shilingi 7,000 kwa siku. No man, hapana. Na nyie mnaunda vikundi vya kurasimisha umaskini. Lazima muunde vikundi vya kujiondoa katika umaskini huo uliopindukia. Hamwezi kuwa mama zenu wanauza vitumbua, baba zenu wanauza mikaa, wake zenu wanapanga nyanya barabarani, alafu wewe uko bodaboda, mtoto wako anasoma shule ya kata. People tulia makamanda. Hii niye ni maskini. Wewe ukiwa ni bodaboda ni maskini. Eti jamani, sisi tukichaguliwa tutawainua bodaboda. Man, tuwainue bodaboda. Tutaondoa bodaboda watoke kwenye kukimbiza upepo kwa 7,000 kwa siku, wapate kazi za maana za kuajiriwa viwandani na mashambani, wapate mikopo ya ujenzi, wapate mikopo ya ada za shule. Hiyo ndio serikali inapaswa kufikiri.